Tumeamka na bei mpya ya mafuta mjomba, baada ya bei zile ambazo zilipanda mwezi April. Sasa ni kawaida inapokuja Jumatano ya mwanzo wa mwezi kuna kuwa na taarifa kutoka kwenye mamlaka bana za masuala ya mafuta kutuambia hali iko vipi.
Nini kinaendelea?
Yes, sasa inawezekana rafiki yangu ukawa umepita kwenye mitandao ya kijamii hujakutana nayo, lakini official taarifa kabisa ambayo mimi nakupa hapa rafiki yangu kupitia Super Breakfast sasa hivi na hii ni kwa mujibu sawa bwana wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA.
Ndio.
Wametoa taarifa kuhusu bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kuanzia Jumatano tarehe 6 mwezi Mei 2026, yani leo hii mpya.
Yani leo.
Na ukitazama bwana, mafuta yamepanda tena mjomba, kutoka katika ile bei iliyokuwepo, na hii ina masaa 4 tu kwenye peji rasmi kabisa ya hawa jamaa zetu. Na kwa Dar es Salaam mafuta yamepanda, petroli tunazungumzia shilingi 4,115 sasa hivi Dar es Salaam, wakati diesel inasoma shilingi 4,248.
Petroli ngapi?
Petroli 4,115. Hapo tuko sawa?
115.
Tuko sawa. Sasa ukirudi katika taarifa yao ya mwezi ule uliopita utagundua imepanda mjomba hapo. Kwa sababu ile iliyopita ile kwa wapi ile kutafutia iliyopita pale. Iliyopita ilikuwa shilingi 3,820.
3800. Nakumbuka ile. Kwa kitu cha 800, 3800 mpaka 4100 ni kama 300 fulani, kama 400 fulani kasoro hivi.
Unaikumbuka eh? 300 fulani, 350.
Jamani.
Bwana, kutoka shilingi
800 mpaka 4100 na kitu.
3,820 petroli kutoka kwenye taarifa iliyopita. Nikikupa ile taarifa iliyopita, Dar es Salaam ilikuwa petroli 3,820, diesel 3,806, mafuta ya taa 3,684. Lakini bei mpya sasa ambayo utaisoma mjomba Dar es Salaam ni shilingi sawa 4,115, diesel 4,248, mafuta ya taa 4,677. Tuko sawa hapo?
Ndio.
Tanga 4,176, diesel 4,309 na mafuta ya taa ni 4,738. Bandari ya Mtwara 4,207, hiyo ni petroli, diesel 4,341, mafuta ya taa 4,700.
Kwa sasa hivi hakuna bei ya 3000.
Sabi hapa sija.
Uliona hapo 3000 sasa hivi kwa awamu hii. Tupo kwenye era ya 4000 sasa hivi, ndio?
Sasa hizi nilizokusomea ni jedwali la kwanza ambayo bei kikomo za rejareja.
Ndio.
Sawa bwana eh?
Sasa sisi ndio wateja sisi.
Alafu kuna jedwali la pili bei kikomo za jumla. Kwa za jumla sasa ndio kuna hizo 3,000 ulioniulizia. Za rejareja ndio hizo nilizokutajia 4,000.
Ambao wanunuaji rejareja ndio sisi. Tunapita sasa hivi tumetoka na hela yetu tunapita tuone pale kuweka, tuendelee na shughuli zetu, tunanunua 4100 na kitu.
Ewa, au rejareja. Sasa bei za kikomo za jumla wenyewe bandari ya Dar es Salaam inasoma 3,972.13, hiyo ni petroli, diesel 4,104.81 na mafuta ya taa ni shilingi 4,533. Wakati Tanga ni 3,966.69, diesel ni 4,051.17 na mafuta ya taa tasalia pale pale 4,533. Na bandari ya mwisho ni Mtwara kwa hapa sasa hivi, maana tuwezi kuisoma yote mjomba. Bei kikomo za jumla ni shilingi 3,954.66, hiyo petroli, diesel 4,061. Tunaishi humo. Kwa nyinyi wa rejareja mjomba ndio mnaingia hapa kwenye shilingi 4,000, sio?
Hapa ofisini kuna parking kubwa. Hapa ofisini kuna eneo la kupaki magari mengi. Tununue daladala moja ya ofisi.
Yani ili tuwe tuna
Tunapelekwa majumbani na daladala moja tusambaze tu.
yani tuwe na daladala moja kwa mfano kama boskazi pale yake anaipaki.
Na daladala moja ya Tuna daladala moja.
Tuweke tu sehemu kwamba jamani, lakini tu sehemu na sio kwa, yani inatolewa maofisi yote kwa kuna daladala moja.
Nakuja Ina nani?
Kwa ajili ya kubana budget.
Nasambaza.
Wapeleke wafanyakazi majumbani wote. Watu wapaki magari yao.
Mjomba.
Au kila familia ambayo familia ni kubwa iwe na gari yao moja tu. Kila mtu apaki gari yake. Kwa kuna conductor ambaye atakuwa baba, labda anaweza akawa anapitia familia nyingine wote akawapeleka makazini.
Kwa mjomba.
Jaribu kuwaza mbinu ya kujikwamua.
Kwa watu tukitoka hapa
Unapitia kina Lupokela wengine wote unawapeleka makazini.
chukua wote wanakuja Baada ile ya ku sasa hiyo si gari ya kwako mjomba, mbona unaanza kuikataa?
Kifamilia hivi. Itapanda tena au ndio wenyewe wameshapandisha, watajutia kwamba aya tungesubiri kidogo.
Unajua ukitazama hii wame katika taarifa yao EWURA.
Zimepanda juzi tarehe 1.
Nimekuelewa.
Unamaanisha nauli.
Na mafuta yamepanda tena.
Okay.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa watasema aya tungesubiri kidogo tupandishe pakubwa zaidi.
Mimi nilikuwa nawaza mjomba.
100 haitoshi.
Hivi ile ya siku ile ndio ilipanda kubwa zaidi ya hii eh? Basi mimi nafikiri hiyo wanaweza kaiacha.
Wadogo wale kaisikia kikao sasa hivi.
Kwa sababu hiyo ukitazama si
Tuna mpango wa kutaka kusitisha hili jambo, tunapata hasara. Wafanya biashara.
Tatizo wafanya biashara ndio hapo.
Acha tumieni wote jamani. Au tusumie sisi tu. Na wao pia waumie yani.
Hii
Sio wazalishaji.
Yani sio watumiaji, tuna wenyewe pia wakubali kuna wakati wataumia.
Sio watumiaji.
Nimependa kwenye taarifa yao EWURA wamefanya na uchambuzi kama wa mchungu, kwa nini bei inapanda, lakini pia ruzuku walioitoa.
Kwa nini bei inapanda? Chanzo ni huko huko. Chanzo ni kule kule.
Chanzo umetaja ni kule kule vita ya Mashariki ya Kati.
Ambapo tukitaka kuchambua hapa saa 11 ni kwamba hata huko wenyewe bado hakuna dalili yoyote ya kwamba kuna siku tarejea.
Inasemekana nani vita huenda ikarejea tena baada
Ndio maana nasema hakuna dalili yoyote kwamba mambo yatakaa sawa.
Sawa, kwa hiyo tuishi humo bwana, tunazungumzia 4,000.
4,000 ukiwa na 10,000 ni mbili tu.
Mbili.
Ukiwa na 10,000 eh?
Mbili tu.
Kwa sababu 4,000 mia ngapi?
4,100. 200 na tukachange ka kunywa maji basi.
4,115. Sasa najiuliza rafiki zangu bodaboda kwa wamezoea unaweka 3,000.
Na wale sema sasa uzuri wa wale hawapangiwi sana nauli.
Kilomita zile zile au?
Mwenyewe wale yule akishanunua mafuta yake kwa hela kubwa, akipaki kituoni anajipangia kwamba
Wala waingii mule.
Anajipangia bei.
narudisha hela yangu. Kwa kienda sehemu 1,000 kwambia 2,000.
Sure.
2,000 hapa tujiandae.
Anataka kurudisha hela yake. Daladala ndio kinawaumiza kwa sababu nauli ishapanda, ishapangwa kwamba ni hii.
Hii hapa.
Huwezi kubadilisha ghafla.
Tuambie bwana mtazamo wako na maoni yako kuhusiana na viwango vipya hivi vya bei ya mafuta. Rafiki zangu ambao tunasikilizana sasa hivi kwa gari yako, unaelekea ofisini ama unaelekea kwenye biashara, pia mfanya biashara ambaye umesinzia hivi kwenye gari unatusikiliza, unaweza kutuambia mtazamo wako bana, maoni yako. Lakini tumeambiwa na umetuelezea vizuri kabisa nini sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta. Na moja sababu wamenyosha kabisa.
Tusilaumiane.
Ukisoma mkeka wao mrefu sana mjomba, nimeshindwa kuusoma lakini kutokana na muda tu wanasema bei za mafuta nchini katika mwezi Mei 2026 yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na vita inayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati, tushaisema hiyo, lakini pia kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz tayari tushaisema, ambayo wenyewe kwa mujibu wa hii taarifa anasema hupitisha takriban 20% ya mafuta ambayo yanasafirishwa duniani. Kwa tushaisema hiyo.
Haya. Tuishie hapo kwenye hilo. Sisi tuishie hapo. Sisi tukaanza kunania. Kasirika.
Niliona taarifa hapa, nimalizie moja ya kitu unasema serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha mafuta yanapatikana nchini kwa muda wote, na wanasema miongoni mwa hatua hizo ni utoaji wa ruzuku ya takriban shilingi 259 kwa kila lita moja ya mafuta ya diesel. Hiyo tu hapo sasa ndio tumalize.
Ruzuku.
Hapo sasa tunamaliza.
Na tukubaliane kwamba katika eneo ambalo tunatamani lisifike ni swala la upatikanaji.
Yeah.
Yaani bei hizi zikiendelea kuwa hivi, lakini upatikanaji ukiwa hafifu ndio shida inakuwa kubwa.
Itakuwa mtihani.
Athari inakuwa ni kubwa sana.
Kwa hiyo tuendelee vile, lakini upatikanaji uwepo.
Upatikanaji uwepo. Yes.
Bwana, kule jijini Mbeya, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu 6 kwa tuhuma za kuvunja makanisa na kuiba mali mbalimbali vikiwemo vyombo vya muziki.
Kwani barabara kanisani?
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga amesema watuhumiwa hao walikamatwa kutokana na operesheni maalum iliyofanyika baada ya kuongezeka kwa matukio ya uhalifu yanayolenga nyumba za ibada. Mtu hata Mungu mwenyewe hamuogopi tena.
No. Hata Mungu.
Hata Mungu tena hawamuogopi.
Watu wanavunja kanisani.
Wamesema mbali na kuvunja makanisa, pia vijana hao wamekuwa wakivunja nyumba za watu binafsi na kuiba mali zikiwemo redio na televisheni.
Wamekamatwa lakini.
Wamekamatwa watu 6.
Sawa.
Nataka nikuchezee sauti yake hapa, naona kidogo haijakaa sawa, lakini
Hapo sawa.
Achana nayo.
ni taarifa kutoka kule Mbeya.
Yaani mimi nahangaika najipinda nanunua TV yangu kama hivi. Afu kuna nani mmoja anakuja anapita nayo.
Hivi unajua unaweza kununua TV yako mchungu.
Ndio.
Unajua hizi TV hizi kubwa tunazofunga kwa majumbani hizi. Tunatumia kama saa 5 hivi kufunga, na mafundi wanakuja pale, tunatoboa, tunaweka machuma yale, kuna namna tunafunga, tunaweka
Lakini mtaalamu
Na unampa 5,000.
vyuma, tunaweka nati na tunampa hela. Lakini mwizi akija atumii dakika 3 anaichomoa.
Kuna mtaalamu anakuja yeye. Sekunde tu.
Anaondoka nayo.
Anaichomoa kama yeye ndo aliifunga.
Kwa minajili kuna utaalamu wanao.
Anaichomoa anaondoka nayo. Ukija mwenyewe unashangaa alitoaje haraka hivi? Wakati mimi nilitumia siku nzima na mafundi hapo. Kwingineko bwana, jeshi la polisi mkoa wa Tanga linaendelea kufanya uchunguzi kuhusu tukio la kifo cha mwendesha bodaboda ambaye inadaiwa kuuawa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni mwake. Jeshi la polisi limewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa yoyote itakayosaidia kukamilisha uchunguzi huo na kuwabaini wahusika wa tukio hilo. Aidha, wananchi wametakiwa kuepuka kununua pikipiki ambazo hazijasajiliwa.
Tu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linafanya uchunguzi wa tukio la mauaji ya mtu mmoja lililotokea katika wilaya ya Handeni. Tukio hilo limetokea mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 2026 majira ya saa 11 asubuhi katika mtaa wa Kilole, kata ya Chanika, tarafa ya Chanika, wilaya ya Handeni. Marehemu ametambuliwa kwa jina la Abdalla Ibrahim Chambo alimaarufu Chame, miaka 28, mkazi ya Kwabaya, ambaye alikuwa akijishughulisha na shughuli za usafirishaji bodaboda. Taarifa ya awali zinaeleza kuwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 2026 majira ya saa 2 usiku, Abdalla Ibrahim Chambo akiwa katika kituo chake cha bodaboda eneo la Chogo, mtaa wa Chanika, alifuatwa na watu wawili waliomkodisha kwa ajili ya kuwapeleka ofisi za madini Handeni zilizoko katika mtaa wa Kilole. Akiwa njiani, kabla ya kufika eneo la husika, watu hao walimkamata na kumkata kwa kitu chenye ncha kali shingoni na kusababisha kifo chake.
97.7 East Africa Radio Tanga.
Together tunawakilisha.
Habari, jina langu ni NIC, shirika la bima la taifa, na leo nimekuletea habari njema wewe mkulima. Nimekuja kukwambia unayo nafasi ya kuepuka hasara kwenye kilimo chako kwa kuyakatia bima mazao yako. Hapa nimekuletea bima mseto ya kilimo, bima ya hali ya hewa na bima ya maeneo, ambazo zote zitakupa uhakika wa faida kwa kilimo unachokifanya. Unachotakiwa kufanya ni kupakua application ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store kwenye simu yako, kisha jikatie bima uitakayo kwa faida ya mazao yako.
NIC Insurance, sisi ndio bima. Wino nzito.
Haya bwana, karibu tuendelee kutazama taarifa nyingine nyingi ambazo zimegonga vichwa vya habari kutokea kwenye magazeti, mitandaoni na maeneo mengine ambapo taarifa zipo. Stori kubwa kwenye magazeti ni hotuba ya rais wa Kenya jana, Mheshimiwa William Ruto ambaye alitoa bungeni.
Ndio.
Magazeti yameandika mengi, sote tuaminiane, amesema Ruto. Hoja za Gen Z za penya ajenda za Samia na Ruto.
Ndio.
Wameandika Nipashe, lakini pia kwingine wameandika Samia afunguka EAC anayoitaka. Demokrasia isizichafue nchi zetu, amesema Rais Samia, magazeti yameandika.
Ndio.
Lakini kwingine kote, jana ilikuwa ni hotuba ya kihistoria pale bungeni, na tulikuwa tukitazama na kufuatilia kuona Wakenya wenzetu wa Kenya wanawaza nini kuhusu sisi.
Ndio maana yake.
Lakini kubwa nimegundua tunawaza pamoja.
Mjomba, inaonekana kabisa tupo katika njia moja kwa yale ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Ruto.
Tunawaza pamoja.
Mengi unaona ni ya kuipendelea Afrika Mashariki, hasa Tanzania na Kenya.
Tanzania.
Mheshimiwa Ruto ambaye alitumia lugha ya Kingeli.
Lakini kabla ya Kingeli alisema Kiswahili. Kwa nini imekuwa mtihani?
Sema kilizaliwa huku kwetu kikaenda kuugua Kenya, kikaenda kuzidiwa zaidi Uganda, kikaenda kufia Uganda, kikaenda kuzikwa Kongo. Kwa hiyo ili na yeye asikizike au akakizalilisha, anaongea Kiingereza. Ndio watu wakaendelea. Rais wa Kenya William Ruto amehimiza kuwapo kwa mshikamano mkubwa wa kikanda kati ya Tanzania na Kenya, huku akiwataja maadui wakubwa wa nchi hizo kuwa ni umasikini na ukosefu wa ajira kwenye hayo mataifa ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Ukosefu wa ajira.
Anasema adui yetu sio mtu yoyote, sio nchi yoyote, sio kiumbe chochote, ni umasikini na ajira.
Umasikini, ajira.
Tuko na maadui wengi, ndugu wa Tanzania, ndugu wa Kenya, tuko na maadui wengi. Maadui wetu sio wa Kenya, maadui wetu sio wa Tanzania, maadui wetu ni ukosefu wa kazi na umaskini. Wacha nirudie, ndugu wa Tanzania, wa Kenya wenzangu, maadui wetu sio wa Tanzania ama wa Kenya. Maadui wetu ni kukosa ajira, umaskini na kukosa maendeleo.
Hao ndio maadui wetu.
Kwa sababu tutalichambua baadaye kule mjomba, tuliache kiporo.
Baadaye tutakuwa tuna uchambuzi wa kina kweli kweli.